Je, ni huyu atakayekwamua Kenya kutoka katika kuzorota kwa viwango vya soka nchini? Henri Michel alikuwa katika mizani na vigogo kama vile Raymond Domenech, Otto Pfister wa Ujerumani, Claude Leroy Mfaransa mwenza na Tom Saintfiet, lakini baada ya kipindi cha miezi mitatu cha kusaka mrithi wa Francis Kimanzi aliyepigwa kalamu, pengo hilo sasa limetwaliwa naye. Na kwake apigia mbizi masala ya soka nchini, anasema soka ya hapa ifahamu vyema. Huenda kizungu kimempiga chenga, lakini kupitia kwa mkalimani anakiri kwamba soka ina lugha moja duniani.
Je sais qu'à tout entraîneur, on demande d'avoir des résultats.
I know one thing for sure, for each and every coach, you are asked to bring results. I am really interested in taking Kenyan football to the top level of African football.
Japo ndio kazi yake wenyewe, ana ombi moja.
We can only achieve that goal if we have the support of all the components of football in Kenya.
Ametembea kwingi na kuona mengi na anahisi kupiga huku Lundi hadi Cameroon, Tunisia, Ivory Coast, Morocco na Equatorial Guinea kama kocha mkuu wa timu hizo za taifa kumempevusha macho. Hatayavulia nguo maji pekee, bali atakuwa na wasaidizi wake wawili, Florent Mota aliyekuwa katika uzinduzi wa jana, hali kadhalika Samiri Ajam. Atapata kocha msaidizi mmoja kutoka nchini kumpeleka asikokujua katika azma yake ya kusaka chipukizi wa taifa. Mwenyekiti wa soka nchini Sam Nyamweya amedokeza kwamba Michel ndiye aliyepita katika mizani ya ratili.
The person we are unveiling today is not new to African soccer. Thus, he knows exactly what Kenyans are expecting for him. Mr. Henri Michel is under no illusion regarding the task ahead of him. Expectations are high among Kenyans. Football fans in this country are anxious for victory on the pitch.
And we in the ministry will work very, very closely with him to ensure that his work is successful.
Michel ameandika kandarasi ya mwaka mmoja. Hassan Juma, KTN.